Kukua mentally okay na kukua mentally ill inachukuanga muda kidogo sana. So tukiingia kwa my presentation, thank you Jeff for that. So usiangalie huyo mtu uone uko mbali sana na yeye. Mtu ujua huyo sio ako, in fact you start even kuwahurumia one time ukiwa na mtu kwa familia atakuwa na mental illness. Nilikuwa naangalia nasema kwani hawawezi jicollect until one day mtu member of my family alikuwa nini? Mentally ill. Sa hiyo ndio nilisema haiya, si mbali sana kukua kama nini? Kama huyo mtu. So nimesema kwa majina ni Faith Guchu. Okay. All right. Yes, thank you. We are not meant to be caged. Hello? But it is okay because nilikuwa nimepewa platform. So last month ilikuwa month ya suicide. Lakini ningependa tuongelelee what causes us to commit suicide. Si ndio? Because kitambo sana tulikuwa tunafikiria wale watu wana commit suicide either wamerogwa, either sijui, si kawaida, si ndio? Lakini nowadays unaambiwa, like was it on Friday? On Friday I was counseling a police officer. Akaniambia colleagues wake wawili walijiua. One a junior and one another senior. So inakuja kwetu sana. So tutaanza kitu tutaita in the, I said I'm Faith Guchu, but in the media najulikana, social platforms najulikana kama Mehetabel Counseling Services. So tutaanza na depression ni nini? Jeff, tuingie kwa presentation. Kwa hiyo mkono mnaona, kuna mtu ameinua mkono anauliza tu asaidiwe. Nani atanishika? Unfortunately, we have it. The presentation. Okay. Haya. Kuna huyo mtu amechukua mkono, tutaiona kama tunaendelea, lakini tuseme depression ni nini? Depression, it's characterized by persistent sadness. Yani unasikia uko so sad, uko na sorrow and lack of interest of pleasure. Kama saa hii nimeona wanakwaya, congratulations that you are dancing for the Lord. Na ukidance tu for the Lord pia unatoa stress. Nilikuwa karibu ni wa join. Yeah, because you know yesterday nilikuwa naangalia, this might sound crazy, I was looking for a dancing space. Pahali nitaenda ni dance. Lakini wale watu wanadansia nini? Wanadansia Mungu. Kwetu labda sitaweza ingia kwaya because wanaimbanga kama wamesimama. Lakini pia wanamtukuza Mungu. So, do you have that presentation? Okay. So, ukiwa uko na depression, hakuna kitu unataka kufanya. Alafu inakudisturb the appetite ama ulali vizuri. Okay, mnaona huyo mtu amechukua mkono hapo? Anasema nini? Anasema save me. Anasema nini? Save me. But nowadays we are not saving them. Kama huyo labda hakusaidiwa, but there was someone who took a photograph yake. Si ndio? Yaani tunaangalia mtu saa zile amekuwa at the edge, ndio tunamchukua picha. So kama huyo alikuwa anasema tafadhali nisaidie, but maybe there was no one to help. Hakuna mtu alikuwa anamsaidia, lakini kuna mtu alimpiga picha. So the next depression statistics, the next one. Yes, one out of 9 million. Kenya is ranked 5th among African countries with elevated depression cases. Yani 1.9 million wako na depression. 1.5 million, and this may be more because ni wale watu wanaenda hospitali. Wale watu wako na anxiety, which is also a disorder, wako 1.5 in Kenya. Now, 1 in every 4 people are mentally ill. Ebu countini 4. Mkicount kwa mmoja wenu ako na mental.
Illness. Out of 4. Mmoja wenu, so hatuko mbali sana na huyo mtu tumeona hapo mbele, kweli? Out of 4. 1 out of 4 mko na mental illness, hata kama tunacheka. Then tutaingia kwa the types of depression. Kuna ile tunaiita seasonal affective disorder. Hii ni saa zile kama July hivi, kuna watu wanakuanga na depression. Next slide. Kuna watu next. Kuna watu wanakuanga na depression, lakini inawashikanga saa zile either kuko very cold or very hot, mostly very cold. No, kunao wengine inakuanga persistent depression, ile recurrent depression disorder, that uko na depression unaendanga on and off. Kuna ingine tunaitanga major depression disorder. Saa hii ndio tunaitanga saa zile sometimes unaweza kuwa na psychotic. Psychotic ni unaweza kuwa delusional. Unaongea, huongei. I remember one time my brother was telling me, na nimeua John Kennedy na nataka pesa. Alafu ananiambia niko na girlfriend wife Yaya Center. That time I was pregnant. So mimi sikujua mambo ya depression. So naenda Yaya Center, ananiambia iko sijui 9th floor. Yaya Center haina 9th floor. So najiuliza, ai, because I didn't know. Then nikampeleka hosi ya General Hospital. That time I was pregnant. Daktari akatuuliza, between the two of you who is sick? Akasema ni huyu. Sasa mimi nilitoka hosi bila kusaidia mae. Alafu nikamchukua nikampeleka kwa maombi. Tukiombewa, yeye anaangalia hivi, ni wapi huku niko huko ndehire we? Ni wapi huku umenipeleka? Because I didn't know then. I didn't know then. Then kuna hii persistent disorder. This one inaendanga for about 2 years or more. Uko on and off. Then there is the manic depression, which we call the bipolar, either hyper ama hypo. Bipolar ama hyper ama sahiyo hyper. I don't want to concentrate on this because I want to go to what we call the other. So with these ones, unakuwa na symptoms. Hutaki kufungua curtains, hutaki kuoga, hutaki kukula ama unakula sana. But there's one maybe depression I want to talk about. Inaitangwa hidden, smiling or walking depression. Hata haiko kwa DSM-5, wale watu wanajua DSM-5 haiko. So if you have hidden depression, you make effort to project an image of happiness. Unakuanga sawa, unakuja kanisa, unaenda kazini, unafanya kila kitu. Hakuna mtu anaweza sema hakuna kitu ati sijui siku hizi tunasemanga na vile alikuwa sawa. Si tunajua, tunajiuliza hivyo. Na vile alikuwa sawa. Because hakuna symptoms. Yeye si ati atafanya kazi vizuri. Na hii ndio inafanya watu wa commit suicide. Hii ndio watu, because hakuna mtu atakusaidia, hakuna mtu anaona. Unajua hiyo ingine unaona either macho is so red because for 2 weeks someone has not slept, or macho iko flat affect. Flat affect ni ati ukimwangalia macho ni kama imesimama na iko na ka yellowish kidogo. Na sijasema mkiangalia mtu namwambia uko na depression. Hapana, kuna wengine wako na their own. So this is, it's called hidden, smiling or walking depression. Uko tu sawa, lakini unashika ukiingia kwa nyumba, the dark cloud surrounds you. The dark clouds what? Surrounds you. Hakuna kitu ina make sense kwako. Hakuna kitu. The other one, yes, the hidden. Unaona huyo mtu vile anacheka, lakini unaona ni vile ako ndani amejikongota hivi because anashindwa, yani watu wanafikiria wako sawa. Then there is what we call, and unfortunately in our community, I don't know which community you come from, hatuko supposed kuoneshana weakness. Wanaume tuko hapa? Hatuko supposed kuoneshana nini? Weakness. I had a case where a man just left home. A man just left home. A rich man. He left home and never came back. Hakurudi. But later watoto wakagundua baba yao alikuwa na loans mingi sana. So it's been about sijui 10 years, hajai rudi. So mostly alicommit suicide ni mambo ile alikuwa anapitia, lakini hakuna mtu alifanya nini? Alikuwa anajua. So there's weight loss. Na sisemi kila mtu aki lose weight ni depression. Weight gain because either you are eating too much, turning to food or for comfort, or not even haukuli hiyo chakula.
Alafu una misuse alcohol, unakunywa sana, ama unaingia into substance, drugs. Alafu unakuwa na social isolation. Ati hata nikikuja ni knock kwako, unaangalia tu, si curtains ziko off, on. Ziko, I mean, hazijafunguliwa. So ukiangalia ni watu wa kanisa. Wanakuja tuombe nao, sifungui. Hello? Yes, hutaki kuona mtu. Kuna mtu labda alikuwa hapa, alikuwa anaimba ama alikuwa anafanya vitu lakini haonekani. Tushawahi muangalia ama tunasema ni eteire? Tushawahi muangalia ni nini inafanya sikuje kanisa? Then conflicts in relationships, that hakuna mtu mnasikizana na yeye, si kwa nyumba, si watoto, si pusi, si ng'ombe, si mbuzi, na si hata shule, na si hata kwa matatu. Unangojea tu hivi mtu akuguze kidogo hivi ulete vita. Hello? Lakini si huku kwa hii church. Self-destructive behavior such as cutting yourself, where tunajikatanga, unaona, and mostly it's done by the teens and the young adults. Unajikata kwa mikono. Unajikata kwa mikono na kisu ama na wembe, unajikata na utaacha kujikata saa zile utaona blood oozing from your body, because hiyo emotional torture ama emotional burden inatokanga ushasikia uchungu kwa mwili. Hello? So mtu akijikata, wachana kumwambia ni nini hii unafanya, because we don't know how to deal. What are the causes of depression? I'll talk about the losses in life. You may lose relationship. For example, maybe you are married. Then all of a sudden, the relationship has not worked. Opportunities. Now, for the marriage relationships, sasa umeachwa ama umeachana, na ule ameachwa ndiye anakuanga victim, because watu watajiuliza, yani lilishindwa kuweka boma. Lakini hakuna mtu anajua ni nini alifanya, nini alipitia. And it's good also always before you condemn kuuliza, kagwathire atia? Kulifanyika nini? Ati ikiwa wameachana, ikiwa ni Women's Guild lakini si huku, yani mtaki kumuona. Ama mtu amefiwa mtaki kumuona because mnafikiria atanyang'anya bwana. Wale wananyang'anya babwana ni wale wako ndani ya kehiko. Hello? Yes. Unajua I went one time kuongea na kwetu single ladies, akaniambia Faith na kutuma, enda uambie nyinyi mumeolewa, sisi hatunyang'anyi mabwana zenu, nyinyi wenyewe ndio mnanyang'anya nini? Unajua nitaenda kwetu Embakasi. Haya, okay. Relationships, opportunities. Ume lose opportunities ama job loss. You are working. Hiyo ilikuwa inakupatia essence ya kuishi. Sasa hauna job. So you don't know. Na unajua most of us were redeemed either by marriage or by job. So if you lose that job, hujui wewe ni nani. Because hiyo job ilikuwa unajua kuna ili tu, kitambo, sijui nyinyi mlilewa siku gani, but at least I can proudly say niko past Jubilee, ndio mnaona hot and cold. Si mnaona nifanya hivi? Hot and cold. So vile tulilewa tuliambiwa will amount to nothing. Then fortunately you come and get a job. So that job inakuredeem from nothing. Then if you lose that job, inakurudisha like you are nothing. You don't know who you are. Then watoto wamefukuzwa shule either because siku hizi ati ni lesbian, ati ni homosexual. Hizo ni vitu tulikuwa tunazionea, hata ulikuwa hujui ni nini LGBTQ, si ndio? Lakini imekuja kwa nyumba. Sasa mtu akikuja kufanya counseling mtoto unasema, Guy, I hope hakuna mtu wa church wetu anaweza jua. Because alafu kuna kitambo sana tulikuwa tunasema mtu akikunywa drug si wako. Siku hizi drug si issue. Ikifika LGBTQ una disown. Na hujui hata kama ni ukweli, hujui amepita wapi, because there are very many places amepita. Hujui hata ni, so it's good also to sit with our children and ask them what happened. Mtoto akiakizua shule, do you really mnakaa chini kumuuliza ama unasema unajua ume waste fare yangu, unajua umefanya nini? Properties through auction. You can be depressed because you have lost properties. You had all the properties. Saa hii una kitu. Ulikuwa uko na vitu, saa hii una personality. Wale tunaita melancholic. Wale watu perfectionist. Kama uko hapa perfectionist, unasema mbona amevaa stockings za blue? Si angevaa tu clear. Eh? Uonaga mahetia kila pahali. Hakuna pahali uonangi mahetia. Kila pahali unaonanga nini? Yeah, kila mtu amekosea. Yeah.
Instead of minding your own business, you always, how do I say in Kikuyu? Wĩikagia iniũrũ rĩaku mũtũrĩre-inĩ wa andũ arĩa angĩ. Hello? Ebu ambia neighbor yako, toa, remove your nose from someone else's business. It is not your business. Yani we ndio unaangalia tu. Nĩ wamuona ũrĩa gũkĩte ũmũthĩ? Nĩ wamuona ũrĩa kwĩndressete? Nĩ wamuona? Na, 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 na. Yani, na lakini hakuna kitu wewe uta, so mind your own business. Now, losing a marriage in a marriage. We uko kwa ndoa, lakini umelose hiyo ndoa. Umelose either your husband or your wife to drinking or to infidelity. Hello, can I talk? Yes, to infidelity. Yani we kĩhiko-inĩ na ndũĩ mũrĩ aigana. Hello? Hata ukiambiwa saa hii tuinue mkono wale watu wameolewa, na ule, ti mũhiku ka ndirĩ mũhiku. Huh? Because yale mambo umepitia. Hello? Divorce. Yani imefika pahali mmefanya divorce. Saa hii uko na stress, watoto wataenda wapi? Watu watasema nini? Hata divorce na some, this age yetu 50 plus ndio tunapewa talaka, alafu unakumbuka you have nothing to show for the 30 years you have been in your marriage. Ndũrĩ kĩndũ ũngĩonania for the 30 years umekuwa kwa hiyo marriage, because unaambiwa unafukuzwa na karatasi ya nylon ama ngunia. Hello? Financial stress. Yani muko familia, husband and wife, lakini there's someone who is not pulling their weight. Mmoja anafanya kila kitu. We pesa yako ni yako tu. Yani watoto wanaenda shule, wamefunga ama wanaenda shule. Unajua now my children is are married by the way. Yes. Na watoto wetu wako 28 na 24. So mambo ya shule siwezi uelea sana. Sasa nangojea tujukuu. Na ukiona hata hawa wa vijana wako na girlfriend, unashukuru siku hizi. Cause Dennis anaweza niletea Dennis mwingine. Hello? Siku hizi unashukuru. Sio saa zile tulikuwa tunasema ndigana kuona na mũndũrũme. Sasa unaambia msichana naguonage na mũndũrũme. Hello? Haya, pressure from parents. No, kuna kitu nime menopause. Unajua tuliambiwa how to behave in teenagehood. Lakini hakuna, ni wapi wako over 50 hapa? Be proud, I'm over 50 mimi. Sasa hakuna mtu alituambia menopause tutaishi aje. Hiyo ni stress ingine inaweza kupatia nini? Depression. Empty nest. Sasa ulikuwa very busy unalea watoto. All of a sudden watoto wameenda. Sasa unajiuliza huyu dume, huyu mke ni nani? Tutaishi na yeye aje? Hamjuani because hakuna time. Pressure from parents. Yani tunapatia watoto pressure ingine haifai. Ati nataka ukuwe namba 1, nataka ukuwe namba 2, nataka ukuwe daktari. Na we akorwo nginya ni wahiaraga kindu. So unapatia watu stress. Watoto wanakuja for counseling. Daddy ananiambia nifanye hii. So you want to succeed in places you are in place, you want to succeed through your children in places you failed. Hello? Identity crisis. Identity crisis, hujijui. For the youths, your body is developing, hujijui. Na hata identity crisis inaenda even kwa old age. Sijui kama mshaona mtu amevaa kitu unasema ere ucio nĩ arorire akiuma nyũmba. Si ndio? Hey, yani we mzee umevaa nini inasag mpaka hapa. So huwezi julikana ni kijana ama ni wewe. Na bling bling ingine hapa kubwa. Because hukuishi maisha yako. Death of a loved one. Death of a loved one sometimes, because in the grief cycle kuna kuanga na hiyo depression. You are depressed because unauliza Mungu, kwa nini ulimchukua? Kwa nini alikufa? Like now, we buried someone last week from our church. And the husband was telling me, why? I love this woman so much. So nikasema, ti kwingi andu mangĩ confess ũguo that tulikuwa tunafanya nini? Tunapendana. Medical report. Medical report, umepewa report, labda you are sick, you have cancer, you have diabetic, you have hypertension. So that can give you depression. The caregiving.
That uko na mzazi ama uko na mume ama bwana ama any other significant other ako mgonjwa na umechoka kumtakia care, what we call compassionate fatigue. Because ni wewe mutwaraga thibitarĩ, ni wewe unamnunulia dawa, ni wewe unaishi na yeye, ni wewe unampikia, ni wewe unamuosha. Au sister zako wengine ama brothers wanakujanga kumuona kama wamesimama. Oh, ndio boss. Ni unywete dawa? Ni urite? Hello? Economic status. Saa hii unaona hata mtu amewakisha stima, ndohorie thitima hiyo, si upoeshe. Yani unakuwa tu na stress. Maziwa, yani unapima mtoto akikula excess, saa hii ni shida. Hello? Yes. What are the symptoms of depression? Saa hiyo nilikuwa nimesema not drawing your curtains. Hutaki kushawa, hutaki kuoga, hutaki kutake care of yourself, hutaki kufungua curtains, you are not able to sleep, you are not interested in anything. Low energy, feeling very sad or hopeless. I mean, niĩ ndĩ wake, mimi ni wa. And at the point where you feel you are at, wewe ndio shida ya ulimwengu, saa hiyo ndio watu hujiondoa. Ndio aseme nimekuondolea nini? Even most suicidal notes wanasemanga nimekuondolea, no, nimekuondolea stress ndio muishi nini? Muishi vizuri, because huyu mtu kila siku namwenda wewe wa thina, wewe wake, wewe wa nini? So anasema because mimi si wa kitu, nimejiondoa ndio uweze kuishi. Thought of self-harm or suicide, irritability, you are irritated by everything. Change of eating behavior, sleep changes, loss of interest in hobbies and activities. Kama mimi napenda kuimba, lakini naimbia bafu, lakini niliambia Mungu this time not anymore. Hello, tuko na mtu hupo anaimbianga bafu kama mimi? Not anymore, I'm going to sing. Hello? Yes. Difficulty in concentrating or making decision. Yani unakuwa indecisive. Huwezi sema nifanye nini ama nifanye nini. Na how do we prevent ourselves from getting depressed? Embrace relationship with yourself. Unajuanga kuna watu wanaitangwa people pleasers. You do everything for everyone apart from yourself. Unafanyia kila mtu kila kitu. We lakini hujifanyii kitu. So umechoka jioni, nimesaidia. Yani you are the person una escorting people to their destiny and you come back empty. We niwe wahuanire, niwe ũriumagaria andũ, ũgacoka ile kitu unaweza nini ni kuhũmũka, lakini huna kitu. Change of narrative of your life. Tulilelewa hivi. Ni nini uta hold grudge ya mzazi wako mpaka lini? You know my dad is almost 80. Na sometimes tukiongea ananiambianga how he was treated badly. Sasa namuulizanga, si shosho alikufa? Hey, dude, wake up and live. Hello? Yani mzazi wako, because hakuna mtu hapa mzazi wako hakukufanyia kitu. Hello? Isn't it? Either mzazi, either mama ama. And now what we are doing, we are also extending that to our children bila kujua. Break the problems. Problems ingi tukiangalia ikiwa big sana, wacheni tu break into small pieces. Hiyo mlima chukua into, we break into small pieces. Change your way you treat your body. Change the way you treat yourself and your body. Learn to relax. It's never that serious. Ati we ni we. Hata kuna mtu ashaiona ukienda polepole, ihenya wathiĩ kũ? Hivi, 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 hivi. Umeenda wapi? Ni lazima utake care of everything. Niwe ũroya mũhothi, niwe ũrainithia, niwe ũreka atĩa, niwe ũreka atĩa. Hey, please. Na kuna watu 10 kwa hiyo place. Give some people a chance. Hello? Yes, you cannot be good in everything. Unajua kuna mtu kwetu akichukua mic tunasema Ngai mwathani. Na sijasema ni huku, okay? Yeah, delegate, delegate, delegate. Get support. Get support system and accountability partner. Na sometimes support system haitokangi nyumbani, because nyumbani kuna kama Beirut. Kama saa hii kuna watu wako hapa na wamelala wananiombea, ni vizuri. Kwa vile this is the only place wanaweza relax.
'Cause nyumba ni kufanya hivi, yani wikara ũguo ta mwĩ haro-inĩ Somalia. Hello? Na we ikiwa uko hapa na unafanya watu wakae hivyo, tafadhali. Ati mpaka uko so tough. Wikara ũguo na mĩkũnjo. Ni ũrĩa wĩ tough. Ati mpaka siku moja watoto wako wakisikia ukicheka wanashinda, ni nani? Wacha niangalie, ni daddy. Uongo, sio ye. Ni yeye anacheka hivyo. Hiyo seriousness yako utaachwa mpaka pusi na mbwa watakuwa akilala kwa neighbor. Waikarage ũguo. Wage, woi, no we ja nyume. Stop taking drugs and alcohol in order for to curb depression. Then stop the if only. Stop the what? If only I was married. If only I had 2 children. If only my child was 2 years. If only my child is an adult. If only nilikuwa na job. If only nilikuwa hivi. If only. If only syndrome ndio inafanyanga tusikue satisfied. Kila siku tunakaa haturidhiki na ile kitu tuko nayo because tunatamani ya mwingi. And finally, let go and let God. Let go and let God. God bless you.
Asante, tumpigie makofi. Nitwaigania. Metosheleka? Tutamuita wakati mwingine na nijue no tukarathimwo. Ithe tiguo? Ithe ndagĩtũrathima. Tukĩmũhũrĩre rũhĩ rwega biũ. Thank you, asante sana Faith. Mungu azidi kukubariki. Tutakuhitaji hata siku ingine. Thĩ ũtĩigua wega. Mũndũ ahĩo nĩkĩ? Good. Twenda kuoya mũhothi. Leo ni siku ya health board na dunia mzima ni siku ya kansa. Watu wanafundishwa ũguo tuikare tukihoyaga Ngai mweri ũyũ na Ngai nĩ egũtũrathima. Deacons wakuje tukimalizia tafadhali. Tunajua Jumapili kulikuwa na development harambee na ni kweli watu wamekuwa wakitoa na wakitoa, lakini tunawaomba kama wana health board, tuko na deni ya 60,000 kwa parokia, na kwa hivyo tunaomba tu tafadhali, tondu tutiamwitire mwĩke ageni, wĩtĩkĩre kĩrĩa wĩnakĩo, twarĩkia mũhothi kire mũtũtindĩke nĩgetha tũhote kũrĩha ceci itũ na Ngai nĩ ekũmũrathima. Na githĩ tiguo? Ĩĩ, ndĩrenda deacons wakuje Mugumo Township. Ĩĩ, ukai Vision Neema Center Center Beneza Center pande ile, tumalizie na upande wa kwaya na tutabarikiwa. Kwaya, tupeni wimbo.
Asanti. Rĩu tũrenda mũtũhothere, tũrenda mũtũhothere o kĩrĩa mũndũ enakĩo, mũtũhothere district, wana health board. Mkiona watu wako na kabuti ya white, ndĩ mũtirona tũrĩega na tumpigie Mr. Githinji makofi tafadhali. Ndarekagia board sana ĩrĩ yake. Turenda mũtũhothere kĩrĩa mwĩnakĩo, nĩ heo gĩkabu, tũhotherei nĩgetha tũhote kũrĩha 60,000 mũkuria. Okay. Na twarĩkia kũhotha groups, wakati vikundi wako katika kazi, hata sisi wana health board hatuachilii, koguo tutirenda kũmũthĩnia mũno. Tũreherwo gĩkabu, mũtũhe kĩrĩa mwĩnakĩo nĩgetha tũcoke tũigue kiugo kĩa Ngai. Oh, very good. Asante. Rĩu hei mbeca mũhĩa. Ĩĩ. Rũgamai mũtũikĩrĩrie tafadhali. Asanti sana. Ũkai tu please. Na wenda gũtuĩka mũgeni thaa ici tuĩka. Wenda gũtuĩka mũgeni tuĩka. Asanti, Mungu awabariki. Ngai. Mũtiroka. Ĩĩ, hothai kĩu wĩna kĩo rehe. Thengio mũno Mr. Githinji. Nĩ watuĩka mũgeni witũ, Ngai akũrathime. Thank you, asante. Yani makofi. Asanti, thank you. Ngai amũrathime, thank you. Asanti sana, thank you. Thank you mũno, Ngai amwĩke wega. Asanti, thank you. Nĩ nyitirwo gĩkabu gĩkĩ kĩritũhire. Thank you, Ngai amũrathime. Ĩĩ, asanti Kabura, thank you. Hũrĩrai andũ a Ngai rũhĩ, thank you. Wĩra Ngai tũraruta na ndũrĩ haro, ndũrĩ asanti sana. Ici nĩ cia ndaruci igĩrĩ nĩ atũhe, thank you, na ndarĩ kuo nĩ athire. Asanti sana. Pigieni makofi watu wote, thank you. Thank you, Ngai amwĩke wega, asanti. Wa Ngai noguo ũranyitĩrĩra, Ngai amwĩke wega. Thank you. Asanti sana evangelist. Ngai akũrathime nĩ gũtuĩka mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, asanti. Mungu awabariki. Kwaya nĩ muoka? Oh, nĩ muoka? Mwena ũyũ nĩ muoka? Gathogo nĩ woka? Thank you, asante sana. God bless you so much. Ingĩmũteng'eria makĩria ma hau. Groups, Women's Guild, PCMF. Wĩ mũgeni? Oh, ikia haha. PCMF. PCMF groups. Ngai twatangathĩirwo nĩ Ngigĩ nĩ kwa Health Board, Women's Guild, Evangelism. Oh, Health Board tumejitolea, asanti. CMF, Mr. Gathogo. Choir. Choir ndikona treasure. Rose Karinga. Brigade. Nĩ cia choir, the Sunday school, mwalimu wa ithira rehe. Sawa sawa. Ngai amũrathime, ũkai tũhoe arĩa moya. Ngai, deacons, kujeni tuombe, tushukuru Mungu.
Health board ya gũkinyia mbeca no mũgatũhe, no inyuĩ mũkaruta. Ũguo tũtikwĩhe pressure, nĩ tũrũgamei, nĩ tũcokie ngatho, cokia ngatho nĩ gũtũrathima Mwathani. Thengio nĩ mũhothi Ngai, thengio nĩ icunjĩ cia ikũmi, thengio nĩ kĩrĩa gĩothe kĩarutwo, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũma health board ĩsupportwo Ngai nĩ Kristo Jesu twacokia ngatho.
Wakati huu tutanyamaza tusikie tukisomewa masomo yetu mawili yakifuatana. Somo la kwanza latoka katika kitabu cha Jeremia 33:1-6, nalo somo la pili 2 Corinthians 1:17-20.